Kwa jina naitwa Zakia Kasian Kayombo.
Ndio.
Namshukuru Mungu amenitetea, amenipigania na Mungu wa madhabahu ana majibu.
Ndio.
Mume wangu alikuwa hana kazi.
Ndio.
Baada ya hapo sasa akawa kuna hela zake ambazo anasubiri za CCF. Na hela ya CCF inachukua muda mrefu mpaka takriban miezi 3. Nikamwambia mama, nimechoka, kila kitu pale ndani ni mimi. Akaja akaniombea hiyo siku mpaka siku ya Jumapili iliyopita, achana na ile ya juu. Mama akaniombea hapa nikafunguliwa sana. Kumbe ule upako ulienda mpaka kwa mume wangu.
Wangapi waliona anafunguliwa kwenye mizimu? Alifunguliwa sana. Wakati namfungua mimi niliona kifungo kiko kwa mwanaume. Niliona kifungo kiko kwa mwanaume. Kwa hiyo mimi mwanaume simjui, ila niliambiwa ombea mwanaume. Na ile mizimu ilipita kwa mwanaume ikawa imepiga uchumi. Kwa hiyo nilimuombea sana. Wangapi wanakumbuka naombewa hapo? Wangapi wanakumbuka nafunguliwa? Tuombe Mungu atupe mitambo, tutakuwa tunarudisha nyuma. Kwa mfano kama huyu dada anavyoshuhudia, hawakumuona wakati anakuja. Kwa hiyo wangerudisha kule wakati anakuja na sasa alivyo, ingependeza sana. Sasa wakati huyu mama anafunguliwa na sasa mpaka anatoa ushuhuda, ingependeza sana. Karibu mwanangu.
Basi Jumatatu alfajiri asubuhi kabisa akaamka kama vile anaongea ongea vitu ambavyo havieleweki. Kumsikiliza kwa makini, kumbe nguvu ya Mungu imemshukia, akawa ananena kwa lugha kabisa. Mume wangu najua ni Muislamu, akawa ananena kwa lugha lakini nimeshangaa hiyo kunena kwa lugha imetoka wapi kwake?
Ni Muislamu. Yaani wewe uliombewa hapa Jumapili, Jumatatu nguvu ya Mungu ikamshuka.
Ndio alfajiri saa 12 kunena kwa lugha.
Akaanza wow, sema wow.
Basi hapo hapo nilipofika saa 11 akanitumia message akaniambia ATM imesoma malipo yake nusu shilingi milioni 5.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Yesu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unakujaga kila siku kanisani haujanena kwa lugha. Angalia, nguvu ya Mungu imetoka hapa, imemkuta ambaye hajawahi kusimama hapa, lakini imeenda ikamwatamia, akaanza kunena kwa lugha. Hebu turudi kwanza kunena kwa lugha. Alipoanza kunena kwa lugha ulifanyaje?
Wakati ameanza kuongea ongea, mimi nikawa nasema ngoja nimsikilize, ni mapepo au ni kitu gani? Sasa kusikiliza kwa mwili nasema Yesu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yaani mpaka jasho zimemtoka mwanaume.
Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Okay. Ukajua kwamba ni Yesu ametembea.
Ni nguvu ya Mungu imeshuka ndani yake.
Nguvu ya Mungu imeshuka ndani yake. Anaitwa nani?
Anaitwa Ali Mohamed.
Ali Muhammad. Mungu akubariki, na huko uliko unakotuangalia, nguvu za Mungu ziendelee kukuatamia, na ipo siku utakanyaga kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu. Haleluya. Amen.
Mengi yatakuja.
Amen. Sifa na utukufu.
Ni kwa Bwana Yesu. Bado nina ushuhuda.
Mwingine
Ushuhuda unaofuata ni mtoto wangu wa kiume.
ndio
Alikuwa kila akipata mwanamke akibeba ujauzito anatoa ule ujauzito, au mtoto anafariki anafia tumboni. Yaani mpaka mtoto wangu wa kiume anasikia uchungu roho inamuuma, ananiambia mama, niombee, kwani nateseka hivyo, mtoto wangu mwenzangu ana watoto, mimi sina mpaka sasa hivi. Nikamwambia hamna shida, nitaenda kumuomba Mungu. Nikaomba Mungu, nikamwomba Mungu. Namshukuru Mungu, sasa hivi mtoto wangu ana watoto wawili wa kike wote. Yaani alipata watoto dabo dabo.
manake una wajukuu.
Nina wajukuu wawili wa kike wote.
Amen. Ongeza tena makofi. Haleluya. Amen.
Nilimwomba Mungu anipe wajukuu wa kike kwa sababu nimebarikiwa kupata watoto wa kiume watatu. Nikamwambia Mungu anipe wajukuu wa kike na Mungu amenipatia, namshukuru Mungu.
Wow. Haleluya. Amen.
Linalofuata mtoto wangu wa mwaka 2000 wa kiume ambaye alinisumbua sana. Alikuwa halali nyumbani, anaenda kukaa kwa wenzake, hujui anachoishi huko, anachofanya huko, hujui. Ukisikia kuna matatizo ya vijana vijana unaogopa, unashtuka. Akija nyumbani akawa anafanya kuvizia kwamba sipo, yeye ndo anakuja nyumbani, analala, anafanya shughuli zake, anaondoka. Hata miezi miwili mitatu yuko hauonani naye. Ukimpigia simu akwambia mimi niko na shughuli zangu. Ukija ukimkanya anachukua na hasira kama vile anataka kukupiga.
Kwa sababu amependa hewani ni mrefu, hata kakake akimsemesha hamtii kabisa. Namshukuru Mungu sasa hivi amerudi nyumbani na ni mwema kweli kweli, maana hata kama una shida anakusaidia, hata usipomwambia anaweza kukusaidia pesa.
Mungu amerejesha, Mungu amerejesha. Haleluya.
La mwisho, namshukuru Mungu nimepona. Nilikuwa na matatizo ya kizunguzungu ambacho nashindwa kukiona, kikishanijia sioni, siwezi kula, siwezi kitu chochote, yani siwezi kulala na tapatapa nahangaika, moyo unaenda mbio. Namshukuru Mungu sasa hivi nimepona.